Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Flora William. Nimesimama kumshukuru Mungu wa baba yangu Chazi kwa makuu aliyonitendea. Ilikuwa ni Jumamosi ya wiki iliyopita. Usiku nikiwa nimelala, yani niliota ndoto nikimwona baba akiwa amesimama hapo madhabahuni. Alikuwa anaomba, yani akiachilia nguvu ya ajabu. Na ile nguvu na mimi mwenyewe nikawa naona yani nimepokea nguvu ambayo nilishindwa hata kuihimili kwenye mwili wangu. Wakati nazinduka nikajiuliza, hii nayo ipoje? Basi asubuhi niliamka nikajiandaa kuja hapa kanisani. Kweli jinsi nilivyokuwa nikiona kwenye ndoto ndio ilivyotendeka. Namshukuru sana Mungu.
Amina.
Na pia kupitia ibada ya Jumapili, mimi mama yangu amefariki mwaka 88. Kifo chake kilikuwa ni cha kutatanisha. Baba yangu pia amefariki mwaka 2017. Na yeye alifariki kifo cha kutatanisha hivyo hivyo. Lakini kupitia ibada ya Jumapili, na pia kuna mdogo wangu huyu hapo wa kiume huyu alipata ajali mwaka 2010. Alilazwa Bugando, hali yake yani ilikuwa mbaya kwa wastani, alipoteza fahamu, alikaa mle miezi 3 mpaka akawa ameagwa, anarudi nyumbani fahamu hamna. Na alikaa nyumbani kwa muda wa miezi 3 tena. Yaani anakukimuuliza huyu unamfahamu, anasema hapana, mimi simfahamu, ila tuko naye tu pale nyumbani, yani haelewi lolote. Kwa baba mimi ni mtoto wa kwanza, ila kwa mama yangu mimi ni mtoto wa tatu. Huyu tunachangia naye baba, mama ni tofauti.
Sawa.
Lakini kupitia ibada ya Jumapili namshukuru sana Mungu, wakati baba akiomba hapa nilisikia kweli nguvu ya ajabu na nikawa nimedondoka pale.
Ndio.
Wakati nimedondoka pale, mimi mwenyewe nilibaki najishangaa, yani niliona watu wanne wanatoka ndani ya mwili wangu.
Watu wanne sasa ulikuwa umebebaje?
Yaani wanafanana na mimi tu kama jinsi nilivyo.
Hebu kwanza hiyo msikilize vizuri. Watu wanne wanatoka wapi?
Yaani wanafanana na mimi jinsi nilivyo.
Yaani unawaona kabisa unavyojijua kwamba ni wametoka wanne.
Nikiwa nimedondoka mahali hapo. Sasa nikawa natazama kuinuka siwezi. Mmoja alienda upande anakozaliwa baba. Mmoja alienda upande anakozaliwa mama. Mwingine alienda upande ambapo binti yangu mkubwa nilimzaa kule kwenye ukoo wake kule. Na mwingine alienda kwenye ukoo wa mume wangu. Yaani ilikuwa ni vita ya ajabu. Mimi nikiwa hapa naona vita vinapigwa vya ajabu.
Makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Yaani mambo yanapokuwa yanaendelea kufanyika hapa, kuna vitu vingi huwa vinaendelea rohoni. Kuna vitu vingi huwa vinaendelea rohoni. Hebu endelea kutuambia.
Yule aliyekuwa anapambana ukoo wa baba yangu nilimuona, yani anaenda baba, yani kifo cha baba wakati anafariki, kumbe baba yupo sehemu amewekwa, yani ni msukule uliofungiwa sehemu, na pale pembeni yake ndipo alipo ni mdogo wangu huyu. Sasa ndio ilikuwa vita inapigana kumkomboa yule mdogo wangu pale alipo, na ule msukule uachiliwe. Huku napo upande wa pili nilikuwa nimefungwa mimi na mama yangu. Alipofungwa mama na mimi pembeni nilikuwa pale. Kwa hiyo nilikuwa naona yani vilikuwa ni vita vikali kweli. Na pale nilikuwa yani najisikia nguvu ya ajabu, wale watu wanapambana kweli ninapowaona. Kwa kweli namshukuru Mungu. Na wakati wa ibada inaenda kumalizika, baba wakati anatamka kupokea upako wa vita, yani ile hali ilinichanganya na yenyewe pia. Upande wa mume wangu niliendelea kuona vita inapiganwa kweli. Liliinuka joka kubwa ambalo lilikuwa linanitisha humu humu kanisani. Yaani linanizidi kichwani, linakuja linanitisha na inama. Nikilipiga na nyundo, nyundo inadunda. Yaani baba aliposema pokea upako, yaani nilijisikia nguvu kwenye mikono yangu, nikakamata upanga. Nililikatakata lile joka kuanzia kichwa mpaka mkia vipande vipande. Wakati ninatoka hapa kufika nyumbani siku ya Jumatatu, nilipigiwa simu na mume wangu akiwa, yani ananiambia mimi nilipata ajali siku ya Jumapili. Niligonga mtoto. Nilikuwa naenda sokoni napeleka mzigo, huwa anauza samaki. Akafikisha mzigo sokoni, akauza. Alipomaliza, wakati anarudi tena kule ziwani, akakutana tena na baba yuko njiani, akawa amemgonga yule baba, akawa amepoteza fahamu. Alipopoteza fahamu yeye akawa amekimbia. Sasa akawa ananiambia mimi niliumia kichwa nikawa nimeshonwa.
Yule naye sielewi hata ana hali gani, maana nilikimbia. Sasa nikawa na tafakari, najiuliza, hii ndio ile niliyokuwa ninaiona kule kwenye ibada, lile joka sasa, zile hasira ndo vita vilivyokuwa vinapigana. Akasema nitakuja huko nyumbani kusudi nije nikuelezee. Siku ya Jumanne natoka hapo kwenye ibada, nafika nyumbani nikamkuta yuko mkali kweli. Umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka kanisani. Ah, yani huo upumbavu hujauacha tu eti kanisani unaacha kazi unaenda kanisani. Nikawa nasikia ndani yangu kuimba tenzi za rohoni na kumsifu Mungu. Yeye alikuwa anatukana, mimi naimba tu. Anatukana, mimi naimba tu. Kaenda pembeni nikakaa. Usiku nimemwekea maji ya kuoga, mimi nikawa nimeingia ndani kuomba. Wakati ninaomba na karatasi yangu, kifaa kile cha maombi nimekiweka kule kichwani. Akaingia ndani. Alipofika mle ndani akaniuliza unafanya nini? Nikamwambia ninaomba. Hivi wewe huwa uchoki kuomba? Bado unaomba tu? Alikusanya nguo zake zote zilizokuwa kule chumbani, akawa amehamisha, akarudi kwenye chumba cha watoto, ndo alilala kule. Sasa nikawa najiuliza,
Au na yeye bebi, mbona yeye akawa bebi?
akawa ametoroka na akawa anasema, yani mimi kuanzia leo sitarudi tena hapa. Yaani nikirudi hapa huwa naona vitu vya ajabu. Mtu mwenyewe hajatulia, yani mambo yake ni ya kanisani kanisani. Nikawa najiuliza, huyu huwa anakuja anakaa siku mbili anaaga anaondoka. Lakini aliamka asubuhi mtu wa kuondoka yupo anazunguka tu pale nyumbani. Baadaye akawa ameondoka. Yaani sitarudi tena hapa. Ni siku ya Ijumaa, ilikuwa ni Alhamisi, mimi sikuwepo maana mimi shughuli zangu ni nyingi, nauza sabuni ya Omo, ya maji na kazi zingine ndogo ndogo nafanya ambazo sio chukizo mbele za Bwana. Nimeenda kwenye kazi zangu, wakati narudi nikamkuta yupo aliyesema harudi tena.
Aliyesema aje.